Uzuri wa jengo lile, na kwa bahati nilipandishwa mpaka orofa ya 11, nikaona view chini ya Dar es Salaam. Ukiwa kule na kikombe chako cha kahawa, kazi inakwenda tu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mazingira yale yatawafanya muongeze ufanisi wa kazi, na kwa maana hiyo tunategemea faida zaidi mwakani. Lakini pia nizungumzie kidogo swala la utunzaji wa jengo. Jengo limejengwa kwa gharama kubwa, nadhani bilioni 163. Ndio? Na ni la kisasa mno. Limekuwa la kidijitali kila pahali, kila unachogusa. Kwa hiyo nihimize swala la mafunzo kwa wafanyakazi wenu. Sije ikatokea mwezi mmoja baadaye mfanyakazi kabinya kifungo sicho au pahali sipo, jengo zima limesimama. Lile jengo ni la kisasa mno. Kwa hiyo mafunzo na wafanyakazi ambaye hujaelewa operation ya hilo jengo, uliza kabla hujafanya, kwa sababu ukikosea mmoja umeparalyze operation zote za benki. Kwa hiyo naomba sana matunzo, lakini mafunzo, ili jengo lile lifanye kazi vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.